Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kupika sambusa za biashara. Yaani hizi sambusa zina faida kubwa sana na huwezi kujua zina faida mpaka ile siku utakapofanya. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji unga wa ngano ambao nimetumia yani nusu kilo, yani mobile. Lakini kwa hilo dishi lingine hapo kando kama mnavyoliona tulifanya na kilo moja. In short tulifanya kilo moja na nusu. Lakini mwanzo tukasema tuoneshe hii nusu huwa inatoa pieces ngapi na ina faida ya kiwango gani. Sawa? So guys, baada ya kuweka chumvi yako na kwa upande wa unga wetu nusu tumeweka chumvi nusu kijiko cha chai cha chumvi, ama unaweza kukisia tu wewe mwenyewe, alafu bandika samli yako motoni, ikiyeyuka weka. Samli tuseme tumeweka kama vijiko viwili vikubwa kwa huo unga wetu wa nusu kilo. Saizi natoa recipe ya nusu kilo. Hiyo nyingine mtu anaongeza tu, kama huku tumeweka 2 na kule unaweza kuweka 3. Yani 3 tablespoon ya samli. Changanya vizuri kama unavyochanganya hapo. Kuwa makini manake huwa ni moto sana. Alafu utaanza kwa kukanda guys. Make sure lakini umeutoa toa unga wako usiwe na madonge madonge ya samli. Anza kukanda unga wako na make sure unakuwa makini kwa upande wa maji. Unaweza kuanza na kikombe kimoja. Sawa, unga wako haufai kuwa mlaini sana na haufai kuwa mgumu sana. Guys, angalia video mpaka mwisho ndio uweze kupata idea yote. Usiseme ho kuna hivi mara siwezi, sambusa hazina faida. No, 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 no. Kuna vitu ukifuata basi utaona faida yake na utasaidika. Changanya kama ninavyochanganya hapo. Mashallah, unga wetu umeanza kushikana. Na kumbuka, ama hii ni tip, unga wa sambusa haukandwi sana. Unga wako unafaa uwe kama hivyo, tayari kwa kuendelea na hatua nyingine. Hapa kwa kukata madonge huwa kuna kazi. Kama ni mara yako ya kwanza itakuwa kuna shida, manake unaweza kata kubwa kubwa. Lakini huyu kazini yangu hapa ama mpenzi wangu hapa, yeye mashallah amezoea, yani mtu wangu wa karibu huyu. Sawa guys, amezoea hii kazi. Sasa yeye anakata mashallah, yani alikuwa accurate. Mimi ndio hayo mambo siyawezi, lakini I'm sure nikiamua naweza kutoa vitu amazing pia. Consistency is the key. Hata kama wewe unataka kufanya basi anza tu kufanya na nusu kilo. Utaanza nusu kilo mpaka utakuwa perfect. Unafanya round ambayo itakuwa same. Manake ukifanya tu mchezo, nyingine zitakuwa kubwa, nyingine zitakuwa ndogo, ama hutapata faida. Na kumbuka hizi ni za biashara, sio za nyumbani. Za nyumbani unaweza kufanya madonge yoyote unayoyataka. Kama mnavyoona tumeshafanya yale madonge yetu, na hicho ndio kiwango kilichotokea cha madonge yetu. Sasa katika haya madonge obviously huwa kuna kama mbili zaweza kuharibika, lakini wengine huwa nusu zake zinaharibika. Sasa twende moja kwa moja mpate tips ambazo tumezifanya na hakuna kitu kilichoharibika, ama zilizoharibika ni mbili peke yake. Kwa hii video nitataja kila kitu mpaka faida, na pia kuna another technique hapa ambayo tumefanya kwa upande wa kukaanga sambusa zetu. So ukiangalia mpaka mwisho ndo utaona. Sasa anza kwa kusukuma vile vidonge vyako, make sure hausukumi sana, unafanya kama hivyo. Maanake ukisukuma sana utaharibu. Wakati kama huu unafaa usukume tu kidogo, na unafaa usukume round moja. Yaani usifanye inakuwa mara hii inakuwa na pembe sijui ya wapi pembe gani, no, zinafaa zikuwe na same shape. Kwa kupaka mafuta weka kaki yako tuseme hivyo, alafu paka mafuta. Wengine hunyunyizia unga, lakini leo yeye hakunyunyizia unga, alipaka tu mafuta kama hivyo. Alafu yeye alikuwa anaweka nne nne. Guys, hapa sasa ndo kwenye matatizo. Ukiweka nyingi hapa zinakusumbua kuchoma ama zinakusumbua wakati wa kutoa. Kwa hivyo make sure unaweka kidogo kidogo. Ukiweka nne it's okay. Pia kama unaona wewe unataka kuweka tano weka, lakini usiweke nyingi. Maanake zikiwa nyingi mambo mengine yanaharibika. Na kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kutengeneza sambusa, basi make sure unaweka nne peke yake. Na ukishaweka kama hivyo, hiyo ya juu utakayoweka huipaki mafuta, unafinika, alafu unaweka kule kando na unaendelea na zingine. Sawa? Sasa tutaanza kwa kuchoma zile, sorry, ati kuchoma. Before kuchoma mwanzo tunasukuma kama mnavyoona hapo. Unasukuma na hausukumi sana. Unasukuma kiwango ya zile sambusa zako. Sasa kama unaweka kando kama hivi, make sure ukiweka chapati yako unanyunyizia unga, unaweka chapati nyingine juu. Tuziite tu chapati. Sawa, unafaa usukume kama hivyo, alafu make sure moto wako sio mkali sana, maanake ukiwa mkali zitaungua na zitapasuka pasuka. Sasa kama mnavyoona hapa ni tumebandika chuma chetu na tukaweka hii chapati yetu ama manda yetu, tuseme manda sasa. Ukiona tu imeanza kufurafura unageuza unageuza. Usiiwache sana motoni maanake itakuwa kama papuri. Kama mnavyoona kule kando, The more huku anapika anakata kabisa na akizitoa toa. Ukitaka kufanya kazi rahisi ndio hivyo. Lakini wewe ungoje mpaka umalize zote ndio utoe toe, inaweza isiwe nzuri sana ama zinaweza zikakuletea shida. Haya, kuwa makini maana ukisahau kidogo hapo inapasuka. Kama mnavyoona ameigeuza tena na ipo tayari kukutolewa. Na hapo hapo yeye akiitoa huwa anaikata. Yaani anakata kabisa, hakuna mambo ya baadaye. Kuna wengine wanasema subiri nitakata sijui lini baadaye, no. Sasa kama hivyo anakata. Sasa guys, tumesema unga ngano nimetumia nusu kilo. Nusu kilo nimenunua shilingi 50, na makaa shilingi 50, na mafuta nimetumia ya 150. Lakini kama utatumia samli, manake pia tumetumia samli sisi kwa kupikia hizi sambusa. Yeye mwenyewe huwa anapikia samli, manake amesema mafuta ni ghali sana. Na samli ni 135 ya robo mbili, yani nusu kilo. So mmeona guys, hapo hapo yeye anazibambua bambua. Mashallah, zimetokea vizuri, hakuna iliyoharibika. Hakuna iliyoharibika. Sawa guys, alafu inategemea wewe mwenyewe utatumia mfuko ama gazeti wakati unafungia watu wako, lakini make sure unapata yani kwa shilingi 50. Guys, jambo lingine kabla niendelee hapo, unaona hiyo ni ya shilingi 5, hiyo sambusa ni ya shilingi 5, ama hiyo kaki ambayo nimewaonesha hiyo ni ya 5 bob. Sawa, sasa kuna wengine wallahi wanauza 10 bob. Juzi nilinunua sambusa nikasema salala shilingi 10, hata kama mafuta yamepanda. Alafu kando guys, chemsha pojo zako, hakikisha unazichuja vizuri zinakuwa kavu, alafu unaweka kitunguu maji, kitunguu saumu na pilipili boga ama pilipili hoho, unakatakata tu kama hivyo tulivyokata. Pia unaweza kuweka dawa ya pilau, yani kama kidogo tu, usiweke nyingi sana, alafu koroga koroga. Pia inategemea na watu wako na sehemu uliopo. Maana kama uko sehemu ya watu ambao hawapendi mambo ya spices ndio utapata shida. Kwa hivyo kama hawapendi, weka tu kitunguu maji na saumu na hiyo pilipili hoho. Na pia unyunyizie na chumvi, uchanganye vizuri, uendelee kufunga sambusa zako. Make sure haujazi kabisa wakati unaweka, unaweka kidogo. Usijaze, kumbuka za biashara guys. Na kama unataka kujaza basi utapata faida gani? Huwezi kupata. Na pojo mimi nimenunua 40 bob, eh? 40 bob. Sasa katika hizi vitu nimetaja, wakati nataja make sure umeandika. Ukipiga mahesabu yote ya hizi sambusa yani na mahitaji yangu yote, hapa unapata faida nzuri sana. Ukifanya siku ya pili ama ya tatu una pesa nzuri. Kwa hivyo tumeweka samli yetu na tukaanza kukaranga. It's not advisable samli, but kwa some cases utatumia tu kama yeye anatumia, mashallah, na anauza na zinaenda. Ukwaju wake kama hivyo, ameacha tembe tembe hapo ili baadaye ukiisha anaongeza tu maji, anavurunya vurunya hapo, alafu anaendelea kuongeza na zile vitu zingine za kawaida za kutengeneza ukwaju. So guys, kwa hii nusu kilo tumetoa yani kama sambusa 4 tu zilizoharibika ama sambusa kidogo. Hapo unafaa upate 600 ukiwa makini sana, na ukiwa umeanguka sana, sisi tulipata 520. Sasa 520 minus kila kitu utapata faida ya 200. Kila siku ukiweka 200 umeupunch.